Hadi yote hizi mpaka huko hiyo manyumba zote.
Kwa majina naitwa Peterson Muriithi. Mimi ndiye chairman wa soko ambao tunataka tuwe nayo ya Stage 26. Tunataka hii soko iwe ni ya kila mtu aliyo katika maeneo haya, tukianzia na vijana ambao wamekuwa wakirinda hii shamba wa takataka, wapate nafasi za kufanyia kazi na kujiinua katika hali ya maisha yao. Wamama pia wasaidike. Kuna wamama wengi wanakaa chini nyumbani, hawana mahali pa kufanyia kazi, na tuko na uwanja wa umma, wakuja wafanye biashara hivi ili hata uchumi ya taifa iinuke. Kitu ingine ni vijana wetu wa bodaboda wanafanya kazi ya kubeba wamama wakienda soko na kusafirisha bidhaa. Pia tunataka watengee mahali pao pa kufanyia kazi ili katika maisha yao nao wasimame, ili wajivunie nchi yao ya Jamhuri ya Kenya. Sasa sisi tunataka kuambia president, kila wakati tunakuwa na rais wetu na tunakupenda, ukipanga na ukitenga. Hata juzi ulifika bypass ya chini ukasema umetenga na utapeana milioni 200 ya kufanya kazi ya soko ya Ruai. Si tunakuomba hiyo pesa iteremuke stage 26, ilainishe uwanja ili watu wasaidike na wajivunie rais wao. Wewe ni rais wa kusema na kutenda, na tutakupigia kura kwa sababu tutaona matendo yako. Tukuja tushikane mikono, tujikomboe, kwa sababu hii shamba sio ya mtu binafsi, hii ni shamba ya umma, more than 8 acres. Kwa hivyo tunataka kufanyia biashara hapa, tukianzia sehemu ambazo hakuna kitu imefanyika, kwenye kuko na manyasi, kwenye kumetupwa takataka, kwenye kumefungwa mbuzi, hizo maeneo ndio tunataka kuanzia biashara. Hata saa hii watu wa Ruai ambao wamepewa notice wako hapa kwa sababu soko ni ya kila mtu, kuanzia 26 kwenda mpaka Choka, hii maeneo yote, mtu ambaye ako mahali ako na shinda ya kufanyia kazi, na kuomba si ukuje stage 26 ufanyie kazi hapa, na eneo ni kubwa. Bypass hakuna soko. Hiyo ndio ushuhuda mimi niko nayo, kwa sababu kama kuna soko more than 3 years watu wameambiwa wanaenda bypass. Ukienda mpaka saa hii ni masimo imejaa huko. Tulianzia na Sonko. Sonko alikuja pale, watu wakakunywa chai na soda, vile aliondoka hakurudi hapo tena. Kuna viongozi tuko nao katika maeneo haya wanakuambia kuna soko lakini hawataki kukanyanga huko. Mbona wasikanyange katika shamba kama ni ya umma? Ni nini inawazuia wasiende pale? Hiyo shamba imekamatwa na watu wako katika nafasi kuu katika serikali. Wacha niseme hivyo. Ndio hiyo shamba hakuna na haitapatikana.
Na tumekuja kuona ya kwamba kuna soko tayari ilikuwa imeanza kugrabiwa. Hata ukiangalia sehemu hii kuna mahali fence imekuja karibu kwa barabara, na tulikuwa tumeambiwa watu walikuwa wamegrab na walikuwa wameanza kujishikia. Hata tunaona kuna nyumba zimejengwa mahali pale, lakini ziko ndani ya soko. Ile kitu tunaweza omba kama wana Kenya, ni vizuri kitu ya mali ya umma, ni vizuri iwe ya mali ya umma. Ni vizuri kitu kama hii bwana imejengwa nyumba, ni vizuri kama wa City Council hao ndio wana deal na soko, ni vizuri wakuja waweze kutuondolea nyumba hizi, ndio hii uwanja wetu tuweze kufanyia biashara, kwa sababu ni uwanja mkubwa. Nasikia umetengwa garage, umetengwa mali ya umma, umetengwa stage huko na nini ya daycare ya watoto wale walemavu, watoto ndio wamama wa soko wakiweza kukuja na watoto wanaangaliwa. Nimesikia bado kuna Kuna kwa vijana wa garbage mahali wata fence wawe wanaweka garbage zao vizuri, zinakujiwa hapo vizuri. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuchukua Sakaja aweze kusikia hii maneno, aweze kujua kwamba hii soko ni mali ya umma. Tafadhali akuja sukumane nayo na tuweze kupata hii mali ya umma ndio tuanze kazi mapema ni mapema. Dr. William Ruto president wetu alikuwa amekuja na akafika pale bypass, na tulikuwa tumemwogoja sana huku 26 ndio akuja tuweze kumuelezea kuhusu hii soko. Kwa hivyo tungeomba ile pesa ilikuwa imetengwa 200 million, kwa sababu hii kiwanja ni kubwa sana na tunaona kwamba tuko katika shimo hapa na ni kitu inatakana ilifiliwe ndio ikuje level moja na barabara. Ningependa president wetu William Ruto akuje tu hapa, niliona bado sahi anatembea, akuje hapa 26, akuje ajionee hii shamba yetu, tumeweza kujua kweli ni mali ya umma, akuje atuwekee feeling vizuri, atutengenee vizuri ndio tuanze soko mapema ni mapema. Hatuwezi taka ikae kabla hajatoka katika uongozi.
Sisi kile tunayotaka hapa 26 mali imepatikana hii eka 8. Sisi tunaweza Mr. President, hiyo 200 million ulipeana ukiwa na governor wako Sakaja, tunataka ukuje kwa ground na ukuje na wale masurveyors of Kenya muweze kuja mpime hizi vitu vizuri. Sisi kama watoto wa Gabo tupewe hiyo nafasi tuweze kupatiwa mpaka ile miti ilikuwa umetupromise tutatupatia na mabati, utuzingirie area yetu na uweze kupeana upande ya soko.
Pesa alitamuka akuja hapa kwa ground akitenda, tukiwa hapa pia sisi tutakuwa nyuma yake kama vijana, lakini akose kutenda hivyo, sisi tutazoea tu anatuambia bila kutenda. Na sisi tunaishi tukiumia, tunafanya kazi kwa bidii, hatuoni matokeo.
Achangamuke tupate opportunity.
Sasa akichangamuka na kama president wetu akisema afanye, sisi tutamuunga mkono kama vijana. Roho safi.
Iraundi ni mayouth kwa mayouth.
Akuja hapa atupee soko, atupee soko.
Youth for a youth. Youth kwa youth.
Mabarabara alisema ametenda kama kanisani, Sir Henry, hizo barabara mimi mwenyewe napita, angalia vile niko saa hii, napita na gari na kazi sijui aje.
Tunataka maendeleo, hatutaki maridadi.
Na ni yeye mwenyewe alisema, alikuja akasema. Sisi wenyewe tunashindwa kutoka kwa nyumba kwa sababu hata kwangu huko maji inakuja karibu na nyumba. Sasa hatujui tunaelekea wapi Kenya.
Sasa sisi vijana tunaomba tu, tunashukuru venye tumesikia kwanza ati hapa kuna soko. Juu hapa kuna opportunity ya watu wengi sana hapa. Na vijana wako kawaida, hebu angalia hawa vijana wote. Tuandikwa mahali na tuconsider kama sisi watu wa kwanza, watu wa Kamulu. Hapo tu watu wa Gabo wako pale, kuna Kamagera, kuna watu wa mchanga, kuna vijana pia, watu wote wapangike.
Akuje na Mungu juu anaguzisha hivi Karisi tukio. Anamwambia hii ni do ya kubackfill pale. Ndio Karisi akikula ni yeye nyanya nya.
Nyanya nyanya.
Hivyo tu. Alafu do ya kusukuma tako. Do ya kusukuma tako. Sakaja buda. Mimi natambua Sakaja lakini ukileta uvala ni nyanya.
Kuna miaka mbili
Mimi natambua Sakaja si siri.
Miaka mbili hajabebwa.
Lakini kenye mimi naweza sema buda, tunasumbuliwa na wasee wa manyumba 10, serikali hawa makarau, matajiri wa area wanalia aje, tunawaharibia barabara, ndio hiyo mall inadai kufunguliwa. Huyo Masai anaroroa hawezi fungua kama dumping inakuja hadi juu.
Na bado tako zao zinakuja tu hapa.
Sawa? Na hao wenye wanatufukuza bado hao hiyo serikali inatufukuza na hao watu wa area manyumba 10.
Tako inakuja tu hapa.
Takataka yao inakuja hapa.
Inakuja tu hapa.
Sawa?
Hivyo tu.
Walai.
Sakaja wajibike, atumange gari hapo.
Atumane gari bebe tako na kuja ajibongeje kwetu kama mabigi, kwa sababu yeye anatumana sana sana. Asitumane sana, pia akuje live.
Kuje live.
Akuje live.